Asifiwe watumishi wa Mungu. Ninaitwa Pastor Yusufu Daudi Chironi. Nipende kukualika wewe dada, kaka, mama yangu mpendwa unanisikiliza katika nyakati kama hizi ambazo zimempendeza Mungu mimi kusema na wewe. Ninayo maneno machache tu ninataka kuzungumza na moyo wako. Nina vitu vichache ambavyo ninataka nivilete katika maisha yako. Ukiamua kuvipokea vinaweza vikaingia katika maisha yako na kukusaidia. Basi siku ya leo tutajifunza somo linalosema vitu vinavyoweza kukusaidia kukufanikisha ukafanikiwa na kuvuka ukafika sehemu ambayo mara nyingi umetamani kufika lakini umeshindwa kufika. Sasa nikuombe uendelee kuungamana na mimi kufuatilia mafundisho haya katika huduma yetu ya ISA, yani kirefu chake Intercession Service in Africa. Bwana Yesu asifiwe. Nina vitu 11 ninataka nikujuze ambavyo vitaweza kukusaidia ili ufanikiwe na kufika sehemu ambayo umeshindwa kufika. Kitu cha kwanza ni kuwa na maono. Maono ni nini? Maono ni malengo ambayo yanaweza kukuwezesha wewe kufika hatua ambayo umejipangia kufika. Maono ni kitu ambacho kinaweza mtu kikamwezesha ama kikamsaidia. Unapokuwa na maono, ina maana unakuwa na malengo. Unajiwekea malengo, mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki, nataka nitende hili na hili, mwaka kesho natakiwa nifike sehemu fulani. Kwa pasipo maono huwezi ukafanya chochote. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa maono lazima uwe nayo. Kwa kitu cha kwanza kitachoweza kukusaidia na kukuwezesha wewe kufanikiwa na kufika sehemu ambayo unatakiwa kufika ni kuwa na maono. Watu wengi wameshindwa kufika sehemu kwa sababu wanaishi pasipo maono. Mtu anaishi kwa sababu anaishi duniani. Ni lazima uishi kwa maono. Kitu cha pili ni kuwa na bidii. Bidii, Biblia inasema kwamba mmemwona mtu mwenye bidii, huyo atatajirika. Bidii ni nini? Bidii ni hali ya kujituma. Mtu anakuwa anajibidisha mwenyewe pasipo kuambiwa, pasipo kubidishwa. Bidii ni hali ya kujishurutisha mwenyewe. Mtu mwenye bidii huwa ana tabia ya kujishurutisha, anajituma, anapambana, anakuwa na juhudi kufuatilia yale maono yake ambayo amejiwekea. Anakuwa na juhudi kufuatilia kufanya kazi kwa bidii kwa malengo ili kwamba afikie malengo aliyojiwekea. Lakini kitu cha tatu ambacho kinaweza kikakusaidia ni kuhakikisha unatembea katika njia ya maono yako. Njia ya maono ukitembelea unaweza ukafikia katika maono. Kuna watu wamekuwa na maono lakini hawatembei katika njia ile ya maono. Kwa hiyo lazima uelewe kutembea katika njia ya maono ni njia ambayo inaweza ikakusaidia kufikia maono yako. Ninaposema utembee katika njia ya maono ninamaanisha nini? Ya kwamba umejiwekea kwamba mwaka huu ni lazima nifanye kitu hiki. Kwa ni lazima utembee katika njia ile ya maono. Kuna vitu lazima ujizuie, kuna vitu lazima ukubali vipite, kuna vitu lazima ukubali vikose ili utembee katika hiyo njia ili ufikie maono yako. Lakini kitu cha nne ni kujitenga na uasherati na uzinzi. Biblia inasema ya kwamba katika habari ya uasherati na uzinzi ya kwamba mtu apendaye anasa huyo atakuwa maskini. Kwa uzinzi na uasherati ni kitu ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma sana kimaendeleo na kikakufanya ukashindwa kufikia malengo yako, kwa sababu unapokuwa unafanya vitu kama hivi, unapokuwa unafanya kazi ama unapokuwa unajibidisha kujituma, unapopata kipato ukakiwekeza katika uzinzi na uasherati, ni ngumu sana kuendelea. Kwa sababu gani? Kipato unachokipata unakigawanya katika swala la uasherati. Sasa kile kipato unaweza ukakuta ni kidogo, hakikizi kugawanyika katika maeneo mawili, wewe unakilazimisha kukigawanya katika maeneo mawili. Kwa inaweza kwa kupelekea ukachelewa ama kushindwa kufika katika maono yako ama katika malengo yako. Lakini kitu kingine cha tano ambacho kinaweza kukusaidia kufika katika malengo ama kufika katika maono yako, kuishi kwa kujipendeza wewe, sio kwa kuwapendeza watu.
Kuna watu wanaishi kwa kuwapendeza watu. Kwa ili ufikie maono yako ama ufikie hatua nzuri, ni lazima uishi kwa kujipendeza wewe. Unawezaje kuishi kwa kujipendeza wewe? Unaishi kwa kujipendeza wewe ya kwamba unataka nini kifanyike katika maisha yako, unataka nini kitokee katika maisha yako, unataka uwe mtu wa namna gani, unahitaji uwe mtu yupi. Ukishajua wewe unatakiwa uwe mtu wa namna gani, utaishi ili ujipendeze wewe. Ukiishi ili uwapendeze watu, utachelewa na utashindwa kufika, kwa sababu kuna wakati watu wataishi kwa kutaka mshindane nao. Sasa huwezi kuishi kwa kushindana na watu. Utakapotaka kushindana na wao utafeli. Hujui nguvu walionayo, hujui kipato walichonacho, hujui wanasapotiwa na watu wapi, hujui wanapita njia zipi. Kwa ukiweza kuishi kwa kushindana na watu utakwama na utafeli. Kwa ni lazima uishi kwa